Soma fasli ya mwisho, faslu al-asma'u sittati al-mu'tallatu al-mudhafatu, majina sita yenye harfu la illa mwisho ambayo yanategemezwa, yaani katika matumizi yake mara nyingi halitumiki peke yake, linamtegemea mwenziwe, lakini mwisho kuna harfu illa hapa. Lakini kuna lahaja za Kiarabu chungu nzima katika mambo haya, tutataja tu baadhi yake humu ndani wakati wa kusherehesha. Katika vitabu vingine wamesema al-asmaul khamsa, majina mangapi? Matano. Huyu kataja asmau sita, majina mangapi? Sita. Lile la sita lina mjadala na tutalisema kwa nini wengine wameliingiza kwenye orodha na wengine wamelitoa kwenye orodha. Tuanze. Wa sittatun tarfauha bilwawi fi qawli kulli alimin warawi, na majina sita utayatia rafu kwa wau katika kauli ya kila msomi wa lugha na mpokezi. Alimi ni msomi, rawi mpokezi, aliyepokea kwenye lugha ya Kiarabu kwa Waarabu wenyewe waliokisema kwa mara ya mwanzo, na yule aliyekisoma akakichambua. Sasa kama sisi tutakuwa ni alimin kwa sababu tunakisoma Kiarabu. Wale waliokuwa Arabuni waliozaliwa wakisema wale ni rawi. Tumefahamiana? Kakipokea. Kama kwenye Kiswahili, mimi na wewe tunasema Kiswahili kwa kupokea, sio kwa kusoma. Sisi tumekipokea kwa wazee wetu, tunakisema tulivyokipokea. Lakini kuna watu wanakuja wanakisoma sasa Kiswahili. Halafu inawezekana kabisa ukawa wewe umekipokea, halafu ukaenda ukakisoma. Ukawa una Kiswahili cha kupokea na Kiswahili cha kufanyaje? Cha kusoma. Lakini ndio lile alokuja akalidokeza sijui nani hapa kwamba sasa hivi kwa kutanua Kiswahili katika Afrika Mashariki tutafika mahala tunakiuza Kiswahili kwenye kanuni sasa za watu wengine kwa kanuni zao jinsi wanavyozungumza. Maana yule mtu wa Kenya Nairobi asema nakwenda kwa nyumba, sio nakwenda nyumbani, nakwenda kwa nyumba. Au kuna baadhi wanasema mama yake na Saidi amefariki. Mama yake na Saidi au mama yake Saidi. Zile na pale la mahala laha min al-irabi. Mama yake na Saidi amefariki. Na unaona ukitanua wigo wa kuzungumza lugha unakuwa na kazi tena ya kuihifadhi lugha yako isipotee. Hilo ndo tatizo lake. Hata duka ati, kwani uko na duka dogo wewe si unalilinda kirahisi, ukipiga jicho hivi mwisho likishakuwa kubwa si mpaka upate watu tunakusaidia kutizama kule, vitu vitachukuliwa hata. Kwa hivyo na lugha ukitanua matumizi, uwezekano wa kupoteza uasili unaanza kuwa mkubwa. Tumeelewana? Kila mmoja anasema kivyake sasa kwa kanuni zake. Kwa hivyo sita tu mambo sita tarfau balwawi, utarufaisha kwa wao. Pahala pa kutia dhumma utatia nini? Wao. Fi kauli kulli alimin, kwa kauli ya kila msomi wa lugha, warawi na mpokeaji wa lugha, yule ambaye kapokea na yule ambaye kasoma. Wanasbu fiha, na nasbu ndani yake, ya ukhayya, kindugu yangu we, ya ukhayya, kindugu yangu we. Ukhayya ni tasghiri ya akhi, kama bunayya ni tasghiri ya ibni. Ya bunayya, Luqman anamwambia mwanawe, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, na ya ukhayya, kindugu changu we. Na hiyo ni tasghiri, kudogosha. Lakini tutakuja kuona huko mbele kudogosha katika matumizi ya lugha ya Kiarabu wakati mwingine hakuji kwa kudharau, kwa kumwonea huruma au kwa kumpenda mtu. Hata si Waswahili yako mambo kingasti, kibulbul, hapo unampenda tu. Kibebi, asante. Hata huyo mkeo unasema kipenzi changu. Kwa nini usiseme mpenzi wangu? Unasema kipenzi changu. Kipenzi unatia ki. Kwa hivyo wakati mwingine si kudogosha, ni kuonesha mapenzi. Ya ukhaya, kindugu yangu we, bil alif. Nasubu yake itakuwa kwa nini? Kwa alifu. Kama ilivyokuwa dhumma yake itakuwa kwa wau, fatha yake itakuwa kwa alifu. Wajarwa, na jari yake kisra yake bil ya itakuwa kwa yeye. Fa'arif, jua hivyo, wa'tarif, na utambue hivyo. Jua na utambue. Kujua ni kufahamu, kutambua ni kukubali. Ni kama wewe umeoa halafu wakwe zako unasema hawanitambui. Husemi hawanijui. Wanakujua kwamba wewe ndio unayewamegea mtoto wao, lakini hawakutambui. Kutambua manake hawakubali rasmi. Kujua manake wanayo tu taarifa. Sasa faarifu wa taarifu, jua utambue, lijue halafu ulikubali. Sulemani kacheka kwa kweli. Wanakujua wakwe zako na kukutambua, au wanakujua tu? Wakikutambua wamekukubali.
Ndio maana siasa zetu za Kiafrika unasikia chama fulani hakitambui serikali, hakitambui rais. Sio kwamba hakijui kuwa yupo rais au hakijui kuwa ipo serikali, hakitambui, yani hakikubali. Umefahamu? Kujua na kutambua ni vitu tofauti. Kwa hivyo wajarua bil yai, na jari yake itakuwa yeye faarif, basi jua, waatarifu na utambue. Wahia, na majina hayo sita ni haya yafuatayo: akhuka wa Abu Imran, kaka yako na baba Imran, wadhu na mwenye, wafuka na domo lako, wahamu Uthmana na shemegi wa Uthman. Tutarudia haya tufahamiane. La kwanza ni akhu. Hili akhu likishakuwa mudhafu linakuwa marfuu bilwawi. Jaa akhuka, kaja kaka yako. Akhuka, husemi jaa akhuka, unasema jaa akhuka, husemi jaa akhuka. Utasema abuka, husemi hadha abuka, utasema hadha abuka. Falamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, abuhum Yusufu, abu Husemi abuka, utasema abuka. Husemi akhuka, utasema akhuka. Ingawa wako Waarabu wanaozungumza kihuni wanasema hivyo abuka, akhuka. Tena wanapatikana sana Yemen ya kaskazini, kwenye chimbuko la hawa jamaa waliojitokeza sasa. Na ndio maana unakuta na wao lugha zao za kifedhuli, kwa sababu hata huko nako kuna lugha za kifedhuli. Jaa abuka, hadha akhuka, ambayo pia kuna sehemu moja ya Afrika Mashariki wanasema hivyo, babako hajambo na mamako je? Du, sisi Wazanzibari umwambie mamako itakuwa kama umemtukana. Na kakako, juzi nimemuona dadako. Sisi hatusemi hivyo, sema juzi nimemuona dada yako na yule kaka yako na mama yako na baba yako, tunavuta wao sema babako na mamako na kakako na dadako. Ndio ngakwambieni Afrika Mashariki hii, hichi Kiswahili hichi, tafika mahali tatwangana ngumi hapa. Mtu akuuliza babako hajambo na mamako je? We shika dabi yako hapo hapo. Mimi nakuuliza yule mamako ndio kutana naye juzi, mamako yule. Mamako. Sisi tunasema mama yako, baba yako, kaka yako, au wenzetu wengine wa bara wanafanya ya mama yako, dada yako, kaka yako. Sisi tunaifanya nyepesi, baba yako, mama yako. Wao wasema baba yako, mama yako, kaka yako. Lakini wale babako, mamako, dadako, kakako, wale mashaka. Wapo sehemu fulani ya Afrika Mashariki, sitaki kukwambia, unaijua we. Haya, kwa hivyo hii ya kujaza tumefahamiana, akhuka, abuka. Kwa hivyo wanasbu fiha ya ukhayya bil alif wa jarru bil alif arif wa tarif wa hiya akhuka wa Abu Imran. Akhuka usiseme akhuka, Abu Imrana usiseme Abu Imrana. Na kwa lahaja hiyo wako waliosoma suratu Yusufu, walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, badala min haythu amarahum abuhum wamesoma abuhum. Na kule waliporudi qalu ya abana inna ibnaka saraka wama shahidna illa bima alimna. Qalu ya abana, sisi tunasoma qalu ya abana, tunavuta wao qalu ya abana. Umefahamu wale wanaokataa zile hurufu ndio wewe wakina babako na mamako, lakini kwenye Kiswahili inaleta maana mbaya, kwenye Kiarabu haijaleta tatizo kubwa. Akhuka wadhu manake mwenye, dhul jalali wal ikram. Dhu manake ni mwenye, mwenye jambo. Kwa hivyo dhul ilmi, dhu hikmatin baligha, dhu malin, dhu sharafin, mwenye, ambao Kiswahili chetu sisi mwenye haitumiki peke yake, lazima lije mbele neno jingine. Mwenye mali, mwenye elimu, mwenye hivi, mwenye nyumba. Lakini wale jamaa wengine katika lahaja yao wanaitumia mwenye. Asema Sheikh Msabah we ni mwenye. Mwenye manake mtu mwenye kubalika, wanaitumia hivi mwenye peke yake.
Umenifahamu? Ndio wao wana maneno wanasema bahari haina mwenye. Maanake siku hiyo walipanda jahazi likawa nahodha ni huyo jamaa, mawimbi makali, yeye anasonga ugali, watu wanatapika, yeye anasonga ugali anakula. Watu waambia, bwana wewe unasonga ugali, sisi tunatapika. Asema siye tena, sema nahodha. Kufika kwenye mkondo mmoja mara naye bwa ugali wote, watu wakaanza kucheka. Akasema ama bahari haina mwenye, bahari haina mwenye, yani bahari haina mwenyewe, haina bwana, inaweza kukutesa mtu yoyote. Na ilmu ndio hivyo hivyo, ilmu, ibada, wala usijisifu sana kwa elimu, usijisifu sana kwa ibada. Haya mambo Mwenyezi Mungu atupe taufiki tu, tumuombe siku zote atuwezeshe tufanye vizuri, lakini kujisifu binafsi inaweza siku moja ikakucheza ngoma, ikakubwaga, ukadondoshwa na mtu mdogo kabisa. Haya, turudi. Dhu maana yake mwenye, wafuka na domo lako. Hili neno si zuri sana. Famun ni mdomo, lakini ikija fu mimu ikaondolewa linakuwa domo, ambayo inatumika sana katika kejeli na dharau. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema yaliyo kwa midomo yao au kwa madomo yao kile ambacho ndani ya nyoyo zao hakimo. Ile afwafu haileti vizuri. Fuka domo lako, sakir fakas, funga domo lako mara nyingi, lakini wakati mwingine inakwenda. Haya, kwa hivyo fuka domo lako. Wahamu, hamu Uthmana. Hamu katika lugha ya Kiarabu wanapishana wanaotumia. Wako wanaotumia hamu shemegi, mkwe, yoyote ambaye umemuolea akakuolea hamu. Lakini wako wanaotumia kwa maana ya wifi tu, wakiwemo hao wa Yemen ya kaskazini. Wifi manake ni shemegi mwanamke kwa mwanamke mwenziwe, basi. Kwa hivyo ndio wifi, shemegi mwanamke kwa mwanamke mwenzi. Wao ukimwambia hamuka huyu, hadha hamuka, atakupiga. Maka unamwambia mwanamume mwenzio huyu wifi yako. Ha? Hamat. Ndio kwa wingi wake. Huo hamu inatumika katika Kiarabu fasaha. Hamat na hamu zote ziko katika lugha.
Sasa ukiangalia sehemu nyingine na ile hamad inakuwa kama mama mkwe, hamu inakuwa baba.
Ndio sasa hiyo Kiarabu cha wote tunakubaliana kabisa, lakini wao wanavyoitumia wanaitumia kwa mwanamke tu, yote hamu na hamati yote. Waarabu wa kawaida ndio wanatofautisha kama ulivyosema, hamati na hamu zinavyotofautishwa. Lakini hamu manake ni mtu ambaye mmeoleana, yani wewe umeoa kwao au wao wameoa kwenu, ndio kilichokukutanisheni. Umenifahamu? Ile wewe umeoa kwao au wao wameoa kwenu, ndio udugu wenu umekuja kwa kuoleana. Kwa hivyo ni ushemegi, ukwe ndio unaingia hapa. Sasa wale wengine wanatumia kwa wifi tu wa mwanamke kwa mwanamke, hao baadhi ya Waarabu, sio wote. Waarabu wa kawaida wanatumia mliooleana wote, ndio hamu. Na wako wengine kama nilivyosema wanaikataa ile wao, wasema hamuka, hamaka, hamika, sio hamuka, hamaka, hamika, hawataki kuvuta. Wa hamu Uthman, unaona hapa Uthman ni mwanamume huyu, na kaambiwa hamu, kwa hivyo itakuwa ni shemegi yake Uthman au mkwewe Uthman, ingawa ukwe sana wanatumia siri. Thumma hanuka, hilo tukaenda kwenye matumizi ya lugha utaliona katika mapana, lakini leo tuko kwenye nahau kuzungumzia irabu yake tu inakuwa bilwa. Thumma hanuka, kisha neno lilofuata ni hanu, hanuka. Hanuka ni neno linalofumba kitu chochote kisichoweza kutamkwa hadharani. Sisi Waswahili tunasema nini hii? Hebu katoe nini hii yako huko ndani. Na mtoto kesha nani hii pale, kesha jinanihilia, kafanya nini? Basi tuache. Kakaa pale mbele za watu mpaka nini hii zake zinaonekana. Ile hanu ni fumbo, kinaya an shay'in la yudhkaru. Analewa mpaka anajinanhilia, au anaanguka mpaka watu wanamnamhilia. Kila mmoja atatafsiri anavyotaka. Ile hanu hana hani itategemea tu madhumuni ya yule mtu anayesema na alivyofahamu yule aliyesikia. Umenifahamu? Nani hii, nini hii, midubwesho, midubwana, minyangarikata. Thumma hanuka sadisul asma'i, la sita katika majina.
Wengine wamelitoa ili katika vile vitabu vidogo vidogo wakisomesha asmaul khamsa, ili halitiwi ili hanuka. Kwa hivyo wengine wanasoma hadha hanuka raaitu hanaka marartu bihanika, wakisema hadha hanuka raaitu hanaka marartu bihanika, wanaijaza wengine wanaikata. Fahfadh maqali, basi hifadhi maneno yangu niliyosema. Hifdha dhidhakai, hifadhi ya mtu mwenye uhodari. Ya hifadhi haya kwa hifadhi ya mtu mwenye nini? Uhodari. Ili la hanuka ujue wengine wanalikata hanuka, hanaka, hanika, ndio wengi, na wengine wanalijaza hanuka, hanaka na hanika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum.